Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, kwenye taarifa hii ningependa kukufahamisha sababu kuu ambazo zimeweza kumfanya Rais William Ruto kuweza kuelekea eneo la Mlima Kenya, na ambapo wengi wa Kenya wanajiuliza mbona Rais William Ruto ameamua kufanya ziara yake katika eneo la Meru, ambapo siku ya leo Rais William Ruto akiandamana na viongozi mbalimbali akiwemo naibu wake Rigathi Gachagua ameweza kuzuru kaunti ya Meru na wameweza kuzindua miradi mbalimbali ya maendeleo. Na kulingana na uchambuzi ambao tumeweza kufanya ndani ya Bambika Media 254 ni kwamba kuna sababu chungu nzima ambazo zimeweza kumfanya Rais William Ruto kuweza kuzuru eneo la Mlima Kenya. Sababu ya kwanza ambayo tumeweza kuichambua ni kwamba Rais William Ruto amegundua kwamba eneo la Mlima Kenya huenda akaweza kupoteza kura eneo hilo, na ambapo kumekuwepo na mgogoro ambao umekuwa ukiendelea baina yake na naibu wake Rigathi Gachagua, na ambapo wakazi wa eneo la Mlima Kenya wameanza kukosa matumaini na serikali ya Rais William Ruto, na ndio maana siku ya leo Rais William Ruto ameamua kurejea katika eneo la Mlima Kenya, na ambapo ameweza kutua katika kaunti ya Meru. Kiongozi wa taifa ameweza kuzindua miradi mbalimbali, na ambapo tuliweza kushuhudia Rais William Ruto ameweza kununulia chuo cha kiufundi cha Mitunguu basi, ambapo tuliweza kuona wakiweza kuzindua rasmi na yule ambaye naibu rais Rigathi Gachagua. Sababu ya pili ambayo pia inaweza fanya Rais William Ruto kuweza kuzuru eneo la Mlima Kenya ni kwamba Rais William Ruto amekuwa na uhusiano mbaya sana na yule ambaye ni rais mstaafu Uhuru Kenyatta, na ambapo tumeweza kushuhudia siku za hivi karibuni Rais mstaafu Uhuru Kenyatta amekuwa akilalamika kwamba Rais Ruto hajaweza kushughulikia matakwa yake kuhusiana na marupurupu ambayo yaliweza kufaa kutolewa, na ambapo Ruto amegundua kwamba huenda akapoteza kura katika eneo la Mlima Kenya. Ikumbuke kwamba Ruto alipata kura chungu nzima katika eneo la Mlima Kenya wakati ambapo aliwania kiti cha urais mwaka 2022, na anajua vizuri endapo ataweza kucheza na eneo hilo huenda mambo yakawa magumu. Lakini jambo lingine ambalo mtazamaji ningependa kukufahamisha na kukueleza wazi ni kwamba uhusiano baina ya Rais William Ruto na yule ambaye naibu wake Rigathi Gachagua bado unaendelea kudidimia. Mbona nasema hivi? Nataka uweze kuangalia video hii ambapo Rigathi Gachagua amewekwa kwenye basi na yule ambaye ni Rais William Ruto, na ambapo Ruto ameweza kutoa basi hili kwa shule ama chuo kikuu cha kiufundi cha Mitunguu, na ambapo ukiangalia wengi wenye mmekuwa kwenye basi hilo wanacheka, lakini ukiangalia sura ya naibu rais Rigathi Gachagua hajafurahia, na ambapo sasa wachambuzi wengi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba huenda uhusiano baina ya Ruto na Gachagua bado unazidi kudidimia. La msingi hakikisha kwamba umesubscribe ndani ya Bambika Media 254.